Tunasema kwamba wasichana ambao mmetoroka, mmekemboi ndani ya Saudi Arabia, maadamu mmekemboi na mnajua sababu yenu ambayo mmefanya mmekemboi, fungeni mapaja, na kama hamwezi funga mapaja, basi tumieni hizo kinga, japo hairuhusiwi na japo hatu advise mfanye hivyo, lakini kama imeshindikana kabisa, mara 50 mtumie hizo kinga, kwa sababu kuzalia nchi ambayo hauna vibali nayo, umefikiria nini?
Mezanmi, ban m di w, gade yon pwoblèm.
Yes, najua. Our sisters from Saudi Arabia, dada zetu ambao mmetoka Saudi Arabia kutoka 254 ambao mko kule kwa sababu ya kufanya kazi ama kwa sababu ya kufanya kazi ya house manager especially. Hebu nawaomba tuitane mkutano leo kiasi hapa tuweze kuongea mambo mawili matatu, kwa sababu visanga ambavyo vinaendelea ama visanga ambavyo vinazidi kushuhudiwa ambavyo vinawahusu nyinyi kwa njia moja ama ingine ile vimezidi yani vimezidi yani sahihi, yani kila wakati breaking news, breaking news, amekufa, alikufa, yataka kukufa, alibahatika kidogo akufe, aliepuka kidogo tundu ya sindano kidogo afariki, na yote hawa ni kutoka 254. Acha tuanze kusema kwamba sio Wakenya peke yake ambao wanafanya kazi Saudi Arabia, na sio Wakenya peke yake ambao wanafanya kazi za nyumba ndani ya Saudi Arabia, na sio Wakenya peke yake ambao ndani ya Saudi Arabia wanakemboi, na sio Wakenya peke yake ambao wanajulikana kufanya vituko ndani ya Saudi Arabia, lakini ni Wakenya peke yake ambao news zao za maafa wengi wao sana zinatoka, wametoka Kenya. Nafikiri nimeeleweka mpaka hapo. Yaani wale ambao wengi wao wanakufa ama wanafariki kwa njia ambazo zinakanganya, yani njia ambazo hazieleweki, most of them ama percentage kubwa sana imetoka ndani ya 254. Yani ni wale wadada zetu ambao wametoka 254. Kikweli jana I was so surprised na nikashtuka after kusikiza a certain voice note ambayo nilitumiwa and I was like, is this real? Mpaka nilipopata ushahidi na kuona ya kwamba kuna msichana ambaye alipata ujauzito baada ya kukemboi, akapata ujauzito, na huyu mwanaume ni Mkenya mwenzake ambaye yuko kazini, ambaye sio kemboi, lakini baada ya kumpa mjamzito, na kwa sababu mwanaume anaishi nje, akaendelea kukaa naye pale, hakuwahi mpeleka hospitali hata siku moja. Na ile siku ambayo yataka kujifungua ama ile masiku machache ambayo yule msichana alikuwa atarajia ya kwamba atapata tumbo la uchungu kama wanavyoita wenyewe, akaweza kuita watu ambao walikuwa wanajikaya kama hawa watu ni kama wanaita midwives hawa ambao wanaita wakunga wenyewe, of which wale ndo wakawa wametegemewa yani waje wamzalishe huyu mwanamke, lakini kwa bahati mbaya wakashindwa kutoa kile mtoto alitoka, yes, kulingana na ile information ambayo nimepata, mtoto alitoka, lakini sasa kuna ile utumbo fulani ambao wanaita ni uterus, ile ndani ya uterus ambao unafaa utolewe vizuri kwa ustadi kwa mtu ambaye yajua ile kazi. Walishindwa kuutoa, na hivyo basi ukabaki ndani na ukachangia yule msichana aka overbleed na mwisho wake akafariki, baada ya kwamba mtoto tayari ametoka, lakini yuko hai, though kile kitovu pia chenyewe kukata hawajakikata, kiko ndani, of which waliweza kuita ambulance hapo wakakimbia. At that time ambao wako pale walishindwa kuita ambulance kwa sababu wale wenyewe ambao wamemzunguka yule mgonjwa ama yule mzazi wenyewe pia hawakuwa na identification ama hawakuwa na vibali ambavyo hao vinawafaa kukaa ndani ya Saudi Arabia, kumaanisha wote walikuwa ni makemboi na hakuna venye wangeweza kusaidiana.
Ambulance ya kwanza imekuja imechukua mtoi, hii ingine ndo hii imekuja saa hii.
Ikabidi wale bwawa yani wakimbie na wakaita ambulance after hao washakimbia wakapeana direction, ndio ambulance ikaenda mpaka pale, na ambulance ilipofika pale, ambulance ilimpata yule mama ama yule mtu, yule msichana ambaye alikuwa amezaa tayari amefariki, lakini mtoto wake ndio yuko hai.
Hiyo ingine imekuja ichukue mama mtoto. Mtoto ako fiti, anapewa first aid, ndo hii hapa ambulance. But kwa hiyo nyumba wenye walikuwa ndani hakuna mtu, wamehepa wote wenye walikuwa ndani.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. So guys, hii voice ni ndefu, lakini nafikiri tushapata ile point ambayo iko na acha niseme ya kwamba takwimu baada ya kuangalia inaonyesha wazi ya kwamba takriban Wakenya 2,000, takriban Wakenya 2,000, yani almost 2000 Kenyans ambao waliweza kusafiri ndani ya Saudi Arabia ili waweze kufanya kazi kama house manager, waliweza kukimbia ama wameweza kutoroka kukemboi nje na wanafanya kazi zao nje, kazi kadhaa ambazo zingine ni haramu na kazi zingine ni kazi ambazo ni halali, na wengine wanapata maokoto yao kupitia njia ya halali na wengine pia wanapata maokoto yao kupitia njia ya haramu. So that's the information ambayo niko nayo mpaka sasa hivi. Na let us say, tutarejelea kitu kimoja, ule mkutano ambao tumesema lazima tukuwe nao kati ya mimi na nyinyi. Tutarejelea kitu kimoja, niseme ya kwamba there's this thing which I always tell guys from Saudi Arabia that kukimbia ni sahihi, kutoroka nje ni sahihi, lakini usahihi wake utakuja endapo umetoroka kule nje na sababu yako wewe mwenyewe. You should have a reason ambayo itakufanya wewe utoke kwenye ile nyumba ili ukimbie. You must, let's use the word must, lazima ukuwe na sababu ambayo inaweza kutoa nyumbani ama kazi ndani ya nyumba ili uweze kwenda nje kufanya kazi nje. Kuwe na sababu in a way that isikuwe kambe kama yani kuna mwenzako alitoroka akakwambia yeye ametoroka, you enjoy life nje, na wewe pia useme acha na mimi nitoroke kwa sababu mwenzangu alitoroka. I think there utakuwa tudanganyana hapo. Lakini kama kuna sababu ambayo inaweza kukufanya wewe utoroke kwa sababu umeshindwa kuvumilia na yale maisha pale ndani, umejaribu juu chini lakini umeshindwa, then have that reason ili wewe ifanye nini uweze kutoroka kule nje. Na ile sababu ambayo imekufanya ukatoroka kule nje, ukakataa kwenda embassy ili uregeshe zenu kwenu, ama ukakataa kwenda zako immigration ili uregeshe kwenu, ama ukakataa kuita polisi ili wakuchukue wafanye hizo njia zote ili urudi zako kwenu, umeamua kufanya kazi ndani ya Saudi Arabia after kwamba ushatoroka, then fanya hiyo kazi. Wewe fanya tu hiyo kazi, kwa sababu ukifanya vitu zingine tofauti tofauti mwisho wake ni mbaya. Kiukweli kabisa, tuongee tu reality, mwisho wake ni mbaya. Mwisho wa siku utaishi huko hauna amani, utaishi huko in a way that hata kukitokea lolote kwenye familia yako, there's no way that you can go back home immediately. Kuna vitu ambavyo unaweza ukavifanya ukaja ukajutia maisha yako yote. Kuna vitu vingine kama hivi ambavyo unatia gharama familia yako zaidi. Sasa at once ulikuwa unasema unatoroka ili uweze kusaidia familia yako ama ili uweze kusaidia watoto wako ambao umewacha nyumbani, lakini baadaye unawatia hasara na unawatia machungu na unawatia kidonda cha milele milele milele. Hebu niambie sasa mamake huyu msichana sasa asikiaje? Familia huyu msichana sasa asikiaje? Endapo akawa labda Kenya ana watoto, wanasikiaje sasa wale watoto wake? Just imagine. Hebu eka jaribu kuvaa viatu vya familia ya huyu msichana sasa hivi. Alafu niambiwe unafikiri wanafikiriaje sasa hivi? Sasa kwa sababu mimi na wewe tuko hai, tuchukue mfano kutokana na kile ambacho kimefanyika. Kwa sababu each and every day we are hapa, hatuchoki kuongelea hii maswala, hatuchoki. Tunasema kwamba wasichana ambao mmetoroka, mmekemboi ndani ya Saudi Arabia, maadamu mmekemboi na mnajua sababu yenu ambayo mmefanya mmekemboi, fungeni mapaja. Na kama hamwezi funga mapaja, basi tumieni hizo kinga, japo hairuhusiwi na japo hatu advise mfanye hivyo, lakini kama imeshindikana kabisa, mara 50 mtumie hizo kinga, kwa sababu kuzalia nchi ambayo hauna vibali nayo, umefikiria nini? Yes, najua wapo ambao wamezaa huko, wapo ambao wanaishi na watoto wao huko, wapo ambao wamesurvive huko, na wapo ambao wameishi na watoto wao baada ya kwamba hawana vibali na wamesafiri na watoto wao Kenya. I know they are there, lakini wenyewe wanasema, Waswahili wanasema ambao wanasema usione mwenzako amebahatika na wewe pia ukadhani akwambia kama pia utabahatika. Labda siku zake yeye zilikuwa zimemruhusu yeye afanye that way, na si kwamba ati yeye ni mjanja sana tu, ni bahati tu ameipata kwa Mwenyezi Mungu, ama ni huruma tu ameipata. So wewe usikopi ule mfano mbaya ambao mwenzako ameufanya, kwa sababu wajua kile alichokifanya ni kibaya. There's no need wewe pia kuigiza kile alichokifanya. Take your way. Jaribu sana kujifunza njia yako mara 20. Kama msichana nilikuwa nasikia kulingana na voice note ambayo tumesikiza hapa, ni kwamba ni msichana ambaye alikuwa yatamani mtoto sana. Does it mean ya kwamba kama unatamani mtoto na uko nje ya nchi, basi ufungue mapaja yako tu saa yote because unatamani mtoto na uko nje ya nchi ya watu Waarabu na hauna vibali vya kuonyesha kwamba wewe unaweza kuzaa mtoto kule, ama hauna vibali ambavyo vinakuonyesha kwamba wewe unaweza kuwa huru kule. Wewe ukienda tu wewe. So sad guys, wallahi ni uchungu. Na hata nikiongea hapa nafikiri tunaweza tukamaliza hata masaa 20 hapa tukaongea na hili jambo, na atakayesikia atasikia, na ambaye hatasikia hata tukaongea siku 20 hataisikia. I'm very much sure kwamba wengine sasa wanaangalia hii video asema nini UKG huyu, basi amemaliza, sisi tutajua mambo yetu sisi.
Sawa, lakini sasa likitokea la kutokea kama hili, news ita break kila mahali. Mimi I didn't know that, sikuwaijua kwamba hichi kitu kama hichi kinaweza kienea. Na acha nikwambie kitu kwamba yale mabaya ama yale maovu ama yale majanga ndio yanaenea haraka sana kuliko yale mazuri. Wangapi ambao wamezalia Saudi Arabia vizuri? Wangapi ambao wamezalia Saudi Arabia na wana vibali vyao na wengine hawana vibali na wakasafiri zao wakaenda zao makwao, aidha ni Kenya, Tanzania, Uganda, na hizo sura tuko nazo kwa media hatuzijui, We don't know, hatujui hata kama zile happen. Kwa sababu gani? It was good way, ama ilifanyika kwa njia nzuri, lakini ikifanyika kwa njia tofauti, mbaya, mbovu, mpaka endapo mtu ashafariki kama hivi, news itaenea kila mahali, tutaisikia, tutakuja tutaiongelelea hapa. Hey, hey.